Na kuna yapi ambao wameweza kuzungumzia kugusia haswa na swala la afya, maanake mwaka huu wanasema afya kwanza. Laura.
Naam, shukran sana Kanze ukiwa kule studioni. Na hapa katika kaunti ya Kisumu tuko katika uga wa Jomo Kenyatta ambapo kuna maadhimisho ya aina yake ya siku ya ukimwi duniani, siku yani ile World AIDS Day. Na basi leo hapa katika kaunti ya Kisumu hapo asubuhi tuliweza kuongea na wadau kadha wa kadha wakituelezea swala zima la dawa ya pre-exposure prophylaxis. Na kwa sasa pengine tuangalie siku hii kwa muktadha nyingine kabisa ambapo tuko na niko na mmoja wa wale wahudumu wa afya kujitolea wanaojulikana kama community health volunteers ambao kwa mara nyingi wao wanajihusisha na shughuli mbalimbali ambazo mojawapo ni kupigana na jinamizi lenyewe la ukimwi, ambapo kuna hapa ni Bwana Moses Ochieng ambaye kwa kifupi tu njoo utueleze, kulikuwa na mgomo wa wauguzi ambao ulienda karibu miezi mitatu hivi, na kile ambacho uliweza kutueleza ni kwamba kulikuwa na kina mama wajawazito ambao walikuwa wanajifungulia pale manyumbani. Je, hawa traditional birth attendants ama hawa wakunga wa nyumbani, ni mikakati ipi ambayo mnaweka nyinyi kama community health volunteers kuhakikisha kwamba hakuna ile maambukizaji mapya ama zile new infections kutoka kwa mama hadi mtoto?
Asante sana Laura. Sile kitu ambayo naweza kusema ni ya kwamba wale wamama wajawazito waliteseka sana wakati wa strike, hiyo nurses strike. Wakati wa strike. Kwa hivyo tuko na idhini ya kwamba watu wengi, watoto wengi walikuwa wamezaliwa bila kupitia tu hii PMCT. Kwa hivyo ni matarajio yetu ya kwamba tunaweza kuwa na some other new infections ambavyo haikukuwa tu ati hapo awali. Kwa hivyo hao wakunga walikuwa wanasalia, lakini yani kwa vile walikuwa wanasalia wa mama hawakukuwa na kingo. Wengine walikuwa wanakuja tu late in the night, wakati ambapo hawawezi kupata gloves, hawawezi kujiprevent. Kwa hivyo we are hoping that there is some transmission that has taken place. Ya pili, wale watoto ambao walizaliwa wakati huu, tuko na hofu ya kwamba wengi wao hawakupata chanjo, na hiyo chanjo ndio inakuwaga kingo cha watoto ili nayo wasije kapata magonjwa zingine. Kwa hivyo chanjo kama tu ati birth polio hawakukuwa tu wanapewa wakati huo. Wengine wanaenda kwa nearby facilities, na wakati hiyo hizo chanjo hazikuwa kwa hizo facilities. Sawa.
Haya, na basi Kanze, natumai kwamba Bwana Moses mtaweza kuelimisha wale ambao walijifungua wapeleke watoto wao ili angalau kusikuwe na zile new infections. Kanze, hapa katika kaunti ya Kisumu basi sherehe aina yake inaendelea hapa nyuma. Kwa sasa kuna hali ya maigizo ambapo kidogo kidogo kuna watu ambao wako pale wanawatumbuiza wale ambao waliweza kuhudhuria sherehe hafla ya siku ya leo. Na baada ya hapo asubuhi pia kulikuwa na marathon ambapo mpaka sasa bado haijamalizika, maanake kuna watu ambao bado wako kule barabarani wanakimbia. Na basi ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Kisumu siku ya leo ya kuadhimisha hafla ya siku ya ukimwi duniani.
Asante sana Laura. Na nimekuharakisha kidogo, utanisamehea maanake kuna swala zima ambalo tunahitaji kuzungumzia na muda kidogo umetupa kisogo. Kuna mmoja hapa anauliza, je, kunao watu ambao yani damu zao huwa yani hawashiki ukimwi, hawashikwi virusi? Kunao? Bwana Elvis.
Naweza sema kwanza hilo jambo ni jambo ambalo ni sensitive sana juu virusi inaweza shika mtu wote. Kwa kuwa mimi nimekuwa na mpenzi wangu kwa miaka 2 ambapo wakati tulipatana tuko tumeenda tukapimwa, lakini yeye alikuwa ashajua hali yake. So kwa miaka 2 alikuwa amenificha siri, lakini bado
Na mlikuwa mnajamiana bila kutumia kinga.
tulikuwa tunaendelea na mapenzi kawaida kama mke na mume bila kutumia kinga. Baada ya miaka 2 sasa ndo nikagundua, akanielezea. Sisi tukaenda tukapimwa, na sasa nikajua pia mimi bado niko negative, lakini maybe wakati wa kwanza sikuwa naamini.
Uko najua.
So kuanzia hapo tukaeleza jinsi ya kujikinga, na tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka 15 sasa.
Na miaka 15 sasa.
Na wakati mwingi tuseme ni Mungu ndo.
Wewe tuseme tu ni baraka ya Mungu. Mungu tu amekuonekania. Kuna hili swala lingine pia la carrier. Sasa carrier ni yupi tena?
Sasa hiyo ni ile tunasema myth kulingana na vile sisi tunajua, because kulingana na mambo ya HIV uko either HIV negative ama HIV positive. Hii mambo ya carrier Ile swali mimi naulizaga, huyu mtu mnaita carrier, unajua wanasemaga huyu nani alipita hapa, bibi yake amekufa, ameoa bibi mwingine akakufa, bibi watatu na yeye akufi.
Haimkuli. Wao wanasema kwamba haimkuli, hiyo ndio Kiswahili wanatumia.
Yes. Sasa kama haimkuli wewe, unajua nini kilichoua bibi yake? Uko na uhakika bibi yake alikufa na ukimwi? Kitu cha pili, huyu jamaa mmeenda mkapimwa akapatikana kuwa carrier, because kwa test ni either HIV negative ama positive. Hakuna kitu kama carrier.
Sasa okay, nadhani pale kunakuwa na mkanganyiko hapa tukiwa katika hali ya kumalizia ni kwamba unajua kuna swali moja nimeona hapa hata limenikanganya, maanake kuna mtu anauliza kama virusi huwa vinapita kwenye mpira ambao unatumika wakijamiana.
Hazipiti.
Na ndio swali umejibu, hazipiti. Haya, mtazamaji umeweza kujibiwa. Lakini mnajua mtu anauliza nikiwa HIV positive inamaanisha kwamba kinga yangu iko chini?
Ndio, unajua wakipima sana sana huwa iko hivi. Wanapima CD4. HIV positive
Ngoja nikwambie kwa nini nauliza. Maanake tunajua kwamba kuna watu ambao hiyo CD4 count yao iko juu sana, lakini tena wanahesabiwa kwamba wako HIV positive, lakini wanaweza kuishi kwa muda mrefu, wawe wanatumia dawa ama wasitumie dawa. Kweli uongo?
kweli, lakini sasa utapata kama yuko na HIV na kinga yake iko juu, anatumia, kuna dawa ile anatumia antibiotic ya kila siku inaitwa Septrin.
Inaitwa Septrin.
So inamaanisha mwili unapata kinga, because kitu cha HIV sana hutoa kinga kwenye mwili. So akitumia hii Septrin inazidi kupatia mwili wake kinga dhidi na maradhi ya
Aha. Inazidi kupatia mwili wake kinga. Kwa hivyo swala la carrier hamna jambo kama hilo.
Hakuna mtu anaitwa carrier.
Na hawana watu ambao wana damu ambao hawezi kushika ukimwi. Ile ni neema ya Mungu.
ile. So long as naambiaga watu, so long as unafanya hii mambo, we ni suspect.
Wewe ni suspect.
Inaweza patikana anytime.
So long as unajamiana wewe ni suspect. Kwa hivyo heri ukapata nini mtu wako mmoja mkakaa kwa pamoja nyote na mkakaa kwa uaminifu.
Na kwanza mjue hali yenyu pamoja pamoja, usitume fulani aende kuangalia alafu fikirie hali yake na hali yako ziko sawa.
Na mjue hali yenu kwanza. Ziko sawa. Kila mtu aende akajua. Mtazamaji, kuna mengi.
Kanze nataka tu kusisitiza kwamba hakuna uponyaji kwa virusi. Virusi ni hali kama vile mvua inapanda ama hiyo ni hakuna, kiko ndani.
Ni ile CD4 count inapanda, mtu anahesabu mimi nimeponywa. Lakini kirusi bado kiko.
Kwa hivyo hakuna uponyaji, watu watumie dawa na waishi na waishi milele.
Haya.
Asante.
Mtazamaji, mambo ni mengi ya kuzungumzia kuhusiana na swala hili zima la virusi vya ukimwi, manake inaonekana kwamba bado uhamasisho unahitajika zaidi kule nyanjani na pia katika sehemu zetu tuweza kuzungumzia. Lakini mtazamaji, kwa yale machache ambayo tumeweza kukueleza mchana wa leo nikiwa na wenzangu ndani ya studio, natumai umepata mawili matatu ya kuweza kujiendeleza. Lakini muhimu zaidi, jua hali yako. Shukrani sana.